In the housing agenda.
And matters education in Mombasa. Mombasa County is set to invest more in education. Speaking during a WAGFU program in Jomvu Kubwa, Jomvu Sub-County, the governor stated that after a successful feeding program for ECDE children, the county government will now be introducing free ECDE education throughout the county. This will be done in all ECDE schools that are under the county and then later extended to community schools. Accompanied by Jomvu Member of Parliament Badi Twalib, the governor said that the Department of Education will be introducing a program dubbed Skills Mtaani. The program will ensure the youths are trained in treasury courses and will be fully sponsored by the county government.
Shule zitakuwa hazina ruhusa tena kuchaji pesa. Pesa tutawalipa sisi shule, kama vile nilivyotoa amri ya watoto wa chini ya miaka 5. Na nikiweza kufaulu hii kwa shule zetu, next tutaingia kwa shule ambazo kwamba ni shule za jamii. Nilitoa ahadi na tukatekeleza ya kwa watoto wetu wa chekechea shule ambazo kwamba ni za county, watoto wote watakuwa ni wenye kula bure, na tumeweza kutekeleza. Sasa hivi tunavyozungumza, katika financial year hii, mwaka katika kiserikali huanza kuanzia mwezi wa Julai. Tunataka kuweka mpangilio wa kuweza kujenga majiko zaidi, ili shule ambazo kwamba ni za jamii kama zenu zitakuwa pia vile vile tunaweka mpangilio wa chakula wale watoto waweze kula kama vile shule ambazo kwamba ni za serikali ya kaunti.
Now, a section of civil servants from Embu